Bosi mpya Yanga aanza na Al Hilal. Muda wote kuanzia leo, Yanga chini ya Rais Hersi Saidi itatangaza safu mpya ya uongozi ambao watajaza nafasi mbalimbali za sekretarieti, lakini bosi wa idara zote hizo ameshaanza kazi kimya kimya, huku mezani akiwa na fainali ya Al Hilal ya Sudani itakayocheza na Yanga katika mechi za CAF. Yanga inakaribia kumtangaza Adrien Mtine kuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, wakimchomoa kutoka klabu ya TP Mazembe ya DR Congo. Lakini taarifa za uhakika ambazo chombo kimoja cha habari nchini kimezipata ni kwamba bosi huyo ameanza na Al Hilal itakayocheza na Yanga katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Mtine ameanza kushusha hesabu zote zitakazoisaidia Yanga kuwashangaza matajiri hao wa Sudani, ikiwemo mikakati ya kocha Florent Ibenge ambaye ni raia wa DR Congo. Mtine anamjua vizuri Ibenge tangu akiwa anafanya kazi Congo, lakini msimu uliopita tu kocha huyo aliwafanyia umafia na kuing'oa Mazembe dhidi ya RS Berkane aliyekuwa anaifundisha na kwenda kuchukua taji la kombe la shirikisho Afrika. Mabosi wa Yanga wameshaanza kuchukua tahadhari zote na hesabu zote kutoka kwa Mtine ambaye pia ameshaanza kupiga hesabu za mechi zote mbili mpaka ile ya ugenini. Yanga itaanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal Oktoba 8 mwaka huu kabla ya timu hizo kurudiana baada ya wiki moja nchini Sudani, ambapo mshindi wa mechi hiyo atatinga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Na nukuu alichokizungumza: tumekuwa tukisikiliza ushauri wake. Unajua, Mtine anajua soka la Afrika katika kiwango kikubwa. Mafanikio ya Mazembe amekuwa ndani yake, tena mtu wa pembeni kabisa watajiri wa klabu hiyo Moise Katumbi, alisema mmoja wa mabosi wa juu wa Yanga, na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, anajua kuna makosa gani Mazembe iliyafanya, tayari ameshatuambia, lakini naye anataka kulipa kisasi mbele ya Ibenge. Tunafurahi ametuambia tuna kikosi imara, kilichobaki ni mipango tu ya kufanikisha kufuzu, alisema bosi huyo. Chombo kimoja cha habari nchini kilimnasa Mtine akiwa ndani ya kambi ya Yanga akiishuhudia timu hiyo ikiifumua Eagles iliyopo ligi ya mabingwa ya mikoa RCL kwa mabao 4-1. Fiston Mayele alifunga mawili, Joyce Lomalisa na Ibrahim Bacca kila mmoja akitupia moja. Baada ya mechi hiyo, Mtine alisalimiana na wachezaji na makocha wote aliowakuta kuanzia msaidizi Cedric Kaze aliyeongoza mazoezi ya kikosi hicho kufuatia udhuru alionao kocha mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi aliyerejea kwa Ubelgiji kwa ruhusa maalum. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili upate update zaidi za kimichezo.